Na hapa niko na Mchungaji Peter Msigwa. Msigwa, habari za sasa hivi?
Salama tu, habari za leo?
Hongera kwa kuhudhuria mkutano huu wa kihistoria ambao haijawahi kutokea hapa nchini.
Ni kweli ni mkutano wa kihistoria na ni jambo jema. Hii sikukuu watu wameitafsiri kwamba ni sikukuu ya wanawake wanakuwa wakisherehekea peke yao. Kwa kawaida hii sikukuu inatakiwa isherekewe na wanawake wote. Sasa kwa bahati mbaya Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinaifanya ya kisiasa na kufanya iwe ya chama chao peke yao, ndio maana na vyama vingine vikaanzisha. Lakini jambo hili ni la kihistoria na naamini Mheshimiwa Rais analiunganisha taifa na ni jambo jema wanawake kwa pamoja wakawa wanasherehekea kwa ajili ya kujadili na kuangalia namna gani wanaweza kutatua changamoto zinazowakabili.
Na tumeona labda pia uwepo wa wanawake wa CCM katika mkutano huu walikuwa ni haba sana sana, ni viongozi. Labda unahisi ni nini sana sana kilikwaza wao kuto kushiriki angali mwenyekiti wao yuko hapa?
Nadhani ni kwa labda kwa sababu ya space na mwaliko, lakini kwa sababu hili ni kongamano ambalo liliandaliwa rasmi na Chadema, yawezekana kwa sababu ya nafasi na maandalizi ilikuwa special kwa ajili ya Chadema, lakini otherwise ilikuwa ni jambo jema kuona wanawake wa CCM na wenyewe wapo na wanawake wote kwa ujumla, na naamini utakuwa ni mwanzo mzuri wa kufanya hii sherehe iwe ya wanawake, isiwe ya cha BAWACHA peke yake wala isiwe ya UWT peke yake, na mikutano hii kamwe isitumike kufanya siasa, itumike kuangalia changamoto za kina mama ambazo ni nyingi historically.
Na umeisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais, labda kwako umeondoka na mangapi pale na ni yapi?
Nimeondoka na utani alioigiza kwamba hatuko serious kuchukua dola. Kwangu mimi niona ni reverse psychology, anatuona tumejidhamiria kabisa kuchukua dola. Jambo la pili ni nimefurahia kwamba naye ameunga mkono kwamba no hate no fear. Hizi ni dalili za kwamba nataka kuliunganisha taifa, tufanye kazi pamoja.
Asante sana.
Asante sana.